Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, tulipata taarifa kutoka kampuni ya Vunja Bei Company Limited ambao wameungana na kampuni ya Simba kwa ajili ya kuwauzia jezi zao. Kwa kushirikiana na kampuni hiyo ya Vunja Bei Company Limited, jana tumefanya operation katika maduka mbalimbali ambayo tulikuwa na taarifa fiche kwamba wanauza hizi jezi feki, na tumefanikiwa kukamata jumla ya jezi 227. Na katika jezi hizo 227 pia tunao watuhumiwa 12 ambao tunawashikilia kwa tuhuma hizi za kuuza jezi feki. Ndugu wanahabari, kitendo hiki cha hao wanaouza jezi feki kwanza wanalirudisha nyuma taifa, kwa sababu ina maana jezi hizi zimeingia isivyo halali, hivyo hazikulipiwa kodi. Lakini pia wanadidimisha uchumi wa hizi timu zetu ambazo kwa kuuza jezi hizi timu sasa zinakuwa zinapata na wachezaji wanapata, labda na maendeleo ya nchi pia, kwa sababu timu ikikua na maendeleo ya nchi inakuwa. Labda nitoe wito tu kwa wananchi wa Tanzania, wale ambao wanazo tabia za kununua vitu vya kwa bei rahisi, hawafuati utaratibu. Ni makosa ambayo yanaingiliana sana na uhujumu uchumi. Wawe makini na kuhusiana na hizi jezi. Operesheni hii kwa hapa mkoa wa Tanga itaendelea kwa sababu tayari afisa ameshatupambanulia jezi feki na zile ambazo ni sahihi. Kwa hiyo wale wote ambao wanajua wana jezi feki ni vyema wakazisalimisha tu, au nikifanya operation nikikukamata, kwa sababu najua kuna baadhi ya jezi zimepelekwa Muheza na maeneo mbalimbali hapa Tanga. Operation hii ni endelevu. Ukijijua una jezi feki ambayo umeinunua bila kufuata utaratibu, jisalimishe kwenye kituo cha polisi, labda msamaha utatoka kwako. Lakini kwa wale ambao hawataki kufanya hivyo, operation hii itakuwa endelevu mkoa wa Tanga, na tujiwekee tu utaratibu wa kununua vitu ambavyo kufuata taratibu, uwe na risiti, sababu wengi hao tuliowakamata wamenunua hizi jezi hawana nyaraka muhimu ambazo mteja anastahili kuwa nazo.
Kama jina la
Mimi naitwa jina langu Fadhili Fabian Ngajilo. Mimi ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Vunja Bei Group Limited. Kampuni yetu imepewa mkataba na timu ya Simba, klabu ya Simba ya kuzalisha jezi za timu hiyo kwa miaka miwili, na kwa msimu wa mwaka huu na mwakani tutakuwa tukizalisha jezi za Simba. Sasa kumejitokeza watu ambao mimi nawaita wahuni tu wachache, wameamua kuzalisha hizi jezi za aina hii na kuziuza. Kwa hiyo sisi tuko kwenye operation sasa ya kuwakamata wote ambao wamezalisha na kuuza jezi za Simba ambazo ziko nje ya utaratibu, ambazo hazijazalishwa na mzabuni ambaye ni Vunja Bei Group Limited. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga kwa ushirikiano wao mkubwa sana waliouonyesha kwa kampuni ya Vunja Bei pamoja na klabu ya Simba. Wameonyesha ushirikiano mkubwa kwa siku karibia tatu, tumefanya kazi nzuri, wamepita sehemu mbalimbali, tumepita pamoja kuzitambua jezi feki kwa wafanyabiashara. Unajua wafanyabiashara wa jezi feki wako aina, tunaweza tukawagawanya kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni la wale wanaoingiza nchini, wale wafanyabiashara wakubwa, importers. Sasa wale wanaleta, wanaenda kuzalisha jezi zinazofanana na zenye muonekano unaofanana kabisa na jezi zilizozalishwa na mzabuni ambaye ni Vunja Bei Group Limited. Na tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu, na wote tutawapata, kwa sababu mikoa yote tayari kuna operation inaendelea. Na jeshi la polisi nilishukuru tena na tena, ambao wamejitolea kabisa kuingia mtaani kuzitambua hizi jezi kila mahali katika nchi hii. Nawashukuru sana kwa kazi hiyo wanayoifanya. Sisi kama Vunja Bei Group pamoja na klabu ya Simba tunaridhika sana na hiyo kazi ambayo imefanywa katika mikoa mbalimbali ikiwemo Mwanza, Geita, Mbeya, Songwe, Dar es Salaam pamoja na Tanga na Dodoma.
Imefanyika kazi nzuri na zinaendelea, mikoa mingine kazi zinaendelea. Kwa hiyo we kama unaona una jezi hizi za kugushi au jezi fake kama ulivyoelezwa na kamanda IGP wa Tanga, zisalimishe au ukiweza zipige kiberiti tu, maana hizo hazitakiwi kuwemo kwenye soko, hizo ni za kugushi. Hizo ni za kugushi, zipige kiberiti zipotee, ama kazisalimishe kituo cha polisi. Na polisi wamesema kabisa kwamba ukizisalimisha uko salama, lakini ukiendelea kung'ang'ania kuziweka kwenye duka lako, hilo ni tatizo kubwa. Kwa wanunuzi binafsi, ninawapa rai yangu, unapoenda kununua jezi, hakikisha jezi yako ni jezi iliyokuwa original. Utaiona tu ni OG, ni nzito na material zote zimekamilika, nzito, material zimekamilika, utaona kila kitu kimewekwa katika viwango vyake. Na kama uoni upati vizuri, unaweza ukatumia hata vitu kama Instagram na kadhalika ukapata taarifa vizuri za hizi jezi zetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Majina yako tena?
Fadhili Fabian Ngajilo, mkurugenzi wa masoko, kampuni ya Vunja Bei Group Limited. Kama hiyo sawa.
Jezi ni mfano huu, hii ndio jezi ni feki na
Hiyo ni feki na haipo.
Wala haipo hiyo eh.
haipo kabisa kwenye jezi ambazo mzabuni amezizalisha. Na maana hii ni feki kabisa. Hii inataka kufanana na ile jezi ambayo mzabuni ameizalisha, isipokuwa quality ya hii ni tofauti sana na ile ambayo mzabuni ameizalisha. Na hii vivyo hivyo, hata ukiishika tu unaiona jinsi ilivyo nyepesi, haina ile quality ambayo mzabuni ameizalisha. Kwa hiyo hata Watanzania wenzangu, kama hujainunua hii jezi, angalia kwanza quality, angalia pia na bei. Ukiona, kwa sababu hawa wanaiuza kwa bei ya chini zaidi ile kuliko ile mzabuni anayoiuza. Ina maana wanaenda wanazifyatulisha huko, wanaziingiza nchini isivyo halali. Kwa ukikuta na jezi hii, kwanza una kosa la kuingiza bidhaa nchini isivyo halali, lakini kosa la pili pia kuhujumu uchumi, kwa sababu kwa kuingiza jezi feki bila kulipia ushuru, ina maana unauhujumu uchumi wa nchi hii pamoja na kuikosesha serikali mapato. Jezi ziko jumla za aina 4. Hii imo pia kwenye jezi ambayo mzabuni anaizalisha, lakini tofauti yake kubwa ni quality. Quality ya hii jezi haifanani kabisa na hiyo ambayo hizi ambazo zinafyatuliwa, sababu mwenyewe mhusika mkuu yupo, atazitolea ufafanuzi hizo jezi halisi ili kuwaepusha Watanzania kununua hizo jezi feki. Asante. Jezi kutokana na maduka ambayo mbalimbali ambayo tumewakamata hayo. Na kunaga kujipanga.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Hakunaga kujipanga.
Tutalibeba next time.
Yeah. Kwa hiyo wananiletea.
Au unaweza kusimama hata hapa pia
Hata hapo tu.
Sawa.
Yeah.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0730.
9112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.